Yeah. Ooh, yeah. Yeah. Ooh.
Juma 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 Dede Kushnei Babu J. Asa twende tini tini. Piga bastola. Wa.
Kelele! Eneo ukui, sijui utakuwa lini. Haya, angalia sehemu yenyewe sio sehemu salama, umekuja kama hivyo. Isitoshe kitambaa kichwani sikioni.
Sasa mkusu umekurupusha tu, nimekurupuka nimekuja.
Subiri nifanye kitu. Shika. Badilisha fast watu wasikuone hapa. Fanya haraka.
Vipi kaka?
Mbona yai blaza kama unaenda kuzima moto?
Si unajua tena harakati.
Ah, wewe tena kwa harakati kama nchi umeumba wewe. Niambie blaza.
Afadhali nimekuona, maana muda mrefu nimekuwa nakufikiria sana. Umemwona mwana ututi huyo? Yaani natumia nguvu zangu, natumia akili yangu kuweza kumsupport mama yake kumpeleka kwenye maombi. Ila yeye akili yake yote ameipelekea kwenye ushirikina. Sasa basi, kama naendeleza ushirikina na mwenyewe kaendelea kumsupport, wote nitawakataa.
Blaza, maneno hayo sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Unajua mi blaza nimepambana naye sana Tuti kuhusu masuala ya ushirikina. Mambo mengi nimeongea naye Tuti, nikamwambia bwana Tuti, ushirikina sio mzuri, lakini naona kama bado anaendelea. Mimi nitajaribu kumwambia blaza.
Sawa. Ila kwa siku ya leo mimi nasafiri. Yeah. Ila nikirudi nikikuta naendelea mazingira ya ushirikina, hakika siwezi nikaendelea kuwa naye.
Acha bana.
Wewe siku unaelekea hivi?
Mimi ndio naenda hivi.
Mimi sina tena maneno, wewe mzee.
Kazi niliyopewa nimeitekeleza kwa kiasi kikubwa sana, ila nimepata wito, hivyo basi inabidi nikausikilize, japo kuna kazi moja bado sijaitekeleza.
Kazi gani?
Kazi ya kumpa ulinzi yule kijana, maana ana maadui wengi sana, ila nitakuachia kila kitu.
Usijali, nitafanya kazi kwa uelewa zaidi na uweledi zaidi.
Cha kukusisitizia kuwa makini, maana watu unaoenda kupambana nao si wa mchezo mchezo.
Ehe, nipe mlegesho.
Mkuu, nilifuatilia kazi ulionituma. Nimekutana na kiumbe cha ajabu. Yaani cha ajabu, kinatisha mno. Ni kikubwa sana.
Huo upumbavu. Mtoto wa kiume kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Wewe kama umemwona mtu anatisha kiasi hicho, si kiumbe. Si ndio vizuri upeleleze mpaka ili uje kujua hicho kiumbe kinachotisha kiumbe gani, kinachokukwamisha wewe usifanye jambo lako ni nani? Afu unakuja mkuu mkuu mkuu. Pambana mtoto wa kiume, jikaze, usiwe legelege.
Sawa.
Sasa ukiishia kata hapa sasa tutajuaje? Potea hapa.
Sawa mkuu.
Yeah. Ooh, yeah. Yeah.
Tuti! Tuti!
We nani? Na umefahamu vipi jina langu?
Usiniogope. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Yaani kama utanisaidia dada yangu, haki ya Mungu mimi nitashukuru. Nahangaika dada yangu, unaona mimi natembea hivi kama chizi, yani napata shida kwa ajili ya mama yangu. Dada yangu, haki ya Mungu wewe nisaidie tu kama unaweza kunisaidia, mimi nitashukuru dada yangu.
Sipo hapa kwa ajili ya kumsaidia mama yako, ila nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Sawa, hata ukinisaidia mimi nitashukuru tu dadangu. Nimechoka dadangu, nazilika, nakuomba dadangu.
Usijali, kuna kitu nitakupa. Hicho kitu kitakusaidia katika hayo matatizo yako.
Nitashukuru dadangu, nitashukuru.
Sawa, naenda hivi, nikirudi nitakugea.
Wewe hadi huku umenitimbia. Haya ndugu yangu, kakuelekeza nani kama nipo huku?
Kama unanipa nipe, kama utaki baki nayo. Na ukinipa naondoka nayo. Nikisema mabovu.
Bwana nitolee uchizi hapa. Wewe umejuaje kama mimi naishi huku?
Jue mkuu ni maarufu. Nimepita pita mtaani, nimekuulizia, nimeelekezwa mpaka kwako.
Wewe chizi, mtoto wa kiume unashindwa pa kulala kweli? Unashindwa kujimiliki? Ungehangaika huko ungejistiri, bado unanizukia hadi huku.
Mimi sina pa kulala na kila siku wananifukuza. Sasa niende wapi?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe si una shida ya kuwa na mimi? Nakupa kazi yangu. Kama mara ya kwanza ulishindwa, hii hapa sitaki ushindwe. Nataka uende kwa huruma, uende kwa kuyayuka, uishi pale pale, upeleleze kila kitu, uniletee vitu vilivyokuwa kamili.
Kuu, kazi ya mara kwanza nimeenda mpaka pale kwake. Nimekutana na kiumbe cha ajabu. Na raundi ya pili unanituma tena pale pale kwake. Nikifa mule ndani utanitoa mkuu?
Hasa hicho kiumbe cha ajabu hicho ndio nilikuwa nataka nikijue mimi. Kipo vipi, kinafanana vipi. Bila kupeleleza pale huwezi kumjua kiumbe cha ajabu. Mtoto wa kiume unashindwa kufanya kazi. Yaani wewe zobwa. Zobwa ujue.
Nani?
Zobwa.
Sasa mkuu, cha wenyewe ndo kama upo hivi, mimi bwana ngacheze vikoba tu.
He. Uko vikoba nataka mijitu mizobwa kama nyinyi. Nataka unifanyie kazi yangu vizuri. So unajileta leta tu mjini hapa. Fanya kazi upate pa kulala. We vipi?
Sawa mkuu.
Toka hapa, nani unampa mkono? Umeniona mimi zobwa kama wewe? Muangalie kwanza. Yaani jamani watu wengine sijui wapoje. Kanizukia hadi huku. Yaani ushakuwa mzigo sio kuwa na ngata kwangu.
Funga tete. Wewe vipi?
Samahani kakaangu, naelewa ndio maana nakuomba msamaha, samahani.
Samani gani wakati mtu ukiwa umelala unamshtua?
Nimekosea ndio maana nakuomba msamaha, samahani.
Kwanza unataka nini?
Ewa. Mimi hapa mtaani nani ni mgeni. Sasa sijui mwenzangu ni mwenyeji hapa mtaani.
Mimi sio hapa mtaani tu. Dunia nzima. Ukitaka hata ikulu ya White House hadi vichochoro vya Obama na kuelekeza kimoja kimoja.
Ah, wewe utanisaidia. Mimi namuulizia mama Huruma, mtoto wake Tuti. Ana mirasta mirasta hivi mchafu mchafu. Wanaishi wapi?
We ni nani mama Huruma?
Yule shangazi yangu.
Kwa pala hilo na alivyo mnafanana kabisa, hata mwenyewe unavyoona.
Kwani wewe bro, masuala ya pala na kufanana na shangazi yangu wewe inakuhusu nini?
Amfanani babu, ndugu lazima mfanane. Uona pala kama hilo afu sema mama ndugu yako.
Wewe umefanana na shangazi yako?
Haikuhusu.
Basi sawa, nisaidie nielekeze anapokaa mama Huruma.
Sikia. Unaona huko ulipotokea? Nyumba ya kwanza ile, ya pili, ya tatu, kunja kushoto.
Shukrani.
Utafika.
Asante sana kaka.
Asante na wewe pia. Pala. Pala. Sio huko bwana. Huko ni kudanganya.
Kwa wewe chizi nini wewe?
Sasa unamhurumia nani? Hem, tabasamu basi hata kidogo. Na hiki kipala. Tabasamu basi na wewe. Takuwa sikuelekezi. Ndio unapopenda hivyo. Kwa Mama Huruma ni hapa, ukivuka hii barabara mbele utakutana na duka. Kuna vyumba vya nje pale ndio kwa Mama Huruma. Ni huko.
Asante.
Si wenyewe mrefu. Poa. Pala.
Sio huko.
Huyu kijana naona ananitafuta. Ananiingilia kwenye kazi zangu. Nitamuonesha.